Hello, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV, hujambo na karibu tena katika mwendelezo wa habari za burudani na matukio mbalimbali. Unajua bwana, siku zote mimi huwa nasema kwamba pindi upepo unapokuwa unavuma upande wako, hata maadui wa mke namna gani bado hawawezi kuzuia upepo wako. Sasa kuna habari njema sana ambayo tumeipokea muda huu. Ni habari ambayo kwa namna moja ama nyingine ni ya kutia faraja, lakini pia ni ya kutia nguvu sana kwa upande kwa wale watu ambao ni mashabiki wa muziki mzuri. Jambo zuri ni kwamba tunatarajia kumuona tena msanii mkubwa kutoka nchini Tanzania mwenye jina kubwa kwa sasa, mwenye upepo wake, ambaye akifika sehemu lazima aondoke na kijiji chake. Tunatarajia kumuona katika concert kubwa sana. Anatarajiwa kuonekana katika performance kubwa mno ambayo itahusisha viongozi wakubwa kabisa duniani, si kwa nchi peke yake, lakini pia viongozi wakubwa wa nchi tofauti tofauti. Na concert hiyo inaenda kutambulisha vizuri pia jina la mtu huyu. Na tunapozungumza kwamba upepo wa mtu ukivuma basi acha uvume kwa namna yake, ni maana halisi ya hiki kinachoenda kufanyika. Unajua, mara nyingi wasanii wengi wamekuwa wakitumbuiza katika kumbi tofauti tofauti, katika viwanja tofauti tofauti, na wanaishia kukutana na mashabiki zao tu wa kawaida ambao ni wale umemlipa 10,000 umeingia kwenye show, mambo yakaishia hapo. La hasha, si show ya namna hiyo. Hii ni show ya kitofauti sana, show yenye ukubwa na kufahamika duniani, kwa sababu mtu unaenda kuperform mbele ya viongozi wakubwa, mbele ya maraisi wa kampuni tofauti tofauti, wa nchi tofauti tofauti, alafu kijana unaenda kusimama na kuonyesha uwezo wako. Hii ni ishara njema sana kwa upande huu wa pili wa muziki wa Bongo Flava. Tunamzungumzia nani? Ni kwa nini tuseme hivi? Ndugu mpenzi mtazamaji, ni yule yule Konde Boy, Rajabu, Harmonize, Tembo, kijana kutoka Mtwara mwenye orodha aliyopo kwenye orodha ya vijana waliotoka chini kabisa na kuja kusimama na kuitangaza vema Bongo Flava yetu. Harmonize ni neema juu ya neema, utukufu juu ya utukufu, kibali juu ya kibali, nafasi juu ya nafasi. Sijui niseme nini kwa Harmonize, lakini ni wakati ambao kwa namna moja ama nyingine anaenda kufurahia maisha. Na hii si heshima kwa upande wa Harmonize peke yake, bali ni heshima kwa taifa zima. Lakini pia si heshima kwa Harmonize peke yake, ni heshima kwa Konde Music Worldwide, ni heshima kwa wadau na wanachama wote wanaoitakia mema Bongo Flava. Ni wapi anakwenda kuperform? Anaenda kusimama mbele ya viongozi gani? Tunajua hivi karibuni amekuwa recognized kabisa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wengi walisema alivyofariki hayati Dr. John Joseph Pombe Magufuli, basi Harmonize asingekuwa na uwezo ama asingekuwa na nafasi ya kutambulika tena serikalini, lakini imekuwa tofauti sana. Tumeona Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya sita aliyepo sasa, na ametambua uwepo wake na kuita majina yake yote ambayo kwa namna moja ama nyingine ingekuwa ngumu kwa upande wetu kujua ama kutambua kwamba anajua majina hayo. Sasa ni wapi anapoenda kusimama Harmonize? Ungana nami sambamba kwenye hii video ndugu mpenzi mtazamaji, ambako naenda kukutajia info zote, namna show itakavyokuwa, arrangement, viongozi hao wakubwa watakaoshiriki kwenye hiyo performance ya Harmonize na deals ambazo ameahidiwa. Jambo la msingi ni kusubscribe kwenye YouTube channel yetu kwa kubonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe, kisha kugusa alama ya kengele itakayokujia. Kwa kufanya hivyo utakuwa umeungana na jopo kubwa sana ya watu ambao tupo nao kwenye familia ya Hatua TV, nao pitwi na kila jambo, kila tukio, kila video itakayopandishwa kwenye ukurasa wetu wa YouTube wa Hatua TV, basi utaupata muda na wasaa wowote ule. Jina Harmonize kwa sasa ama Konde Music Worldwide limekuwa kubwa sana, si kwa vinywa vya wadau wa Bongo Flava peke yake nchini Tanzania, bali kwa wadau wa muziki mzuri Afrika na duniani kwa ujumla. Tunatarajia kumuona Harmonize mara baada ya kutoka Marekani akiendelea na harakati zake. Najibu ni yes, harakati zinaendelea.
Mara baada ya kuperform Arusha ambako walifanya performance amazing sana ambayo ndiyo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alitambua uwepo wake na kutambua nickname zake zote na kuappreciate kwamba yes, yeye ni tembo kisawasawa. Sasa tunatarajia kumuona katika jukwaa kubwa sana duniani ambalo anaenda kusimama, ambayo inaitwa One Africa. Ni performance ama ni jukwaa kubwa ambalo si la kubeza na si mbali, ni mwezi huu huu tarehe 26 ya mwezi wa 11 mwaka 2021, mji unaenda kusimama, nchi nzima ya Sierra Leone inaenda kusimama na kushuhudia burudani kubwa, si kutoka kwa Harmonize peke yake, bali kutoka kwa wasanii wengi wakubwa unaowajua Afrika. Hapa nazungumzia wasanii wengi kutoka Nigeria, kutoka Ghana, kutoka Afrika ya Kusini na nchi nyingine nyingi ambazo wanafanya vizuri kabisa kwa muziki. Huku Tanzania tukiwakilishwa na msanii mmoja tu, Harmonize Konde Boy, mtoto wa Kimakonde. Hivyo ni sehemu ama ni jukumu letu kama Watanzania kuungana pamoja, kumtia moyo, kumtia nguvu na kuacha tofauti zetu zote kwenda kushirikiana na Harmonize, kwa sababu anapoenda kufanya performance hawakilishi Konde Music peke yake, bali anawakilisha nchi nzima ya Tanzania. Ni ishu ya kujivunia kuona kijana kama huyu anaenda kusimama mbele ya watu wengi sana, watu ambao of course kwa namna moja ama nyingine si jambo dogo kwa kijana ambaye ametoka katika maisha ya chini, maisha ya kawaida. Tunatarajia kumuona kwenye concert ama kwenye tamasha kubwa kama hilo ambalo ni show of course inakutanisha wasanii wakubwa nguli duniani. Ukimzungumzia Burna Boy hauzungumzii msanii wa kawaida, ukizungumzia Wizkid hauzungumzii msanii wa kawaida. Na juzi tu amefanya tukio moja kubwa sana kama kawaida, ambaye huwa anajaza kumbi tofauti tofauti huko katika bara la Ulaya pamoja na Amerika. Sasa kwenda kusimama jukwaa moja na kijana wa Kitanzania Harmonize, unajua ni jambo si dogo, na ukizingatia misukosuko aliyoipitia, changamoto alizozipitia, lakini bado amesimama na kuonekana bado anaenda kuitumikia na kuipeperusha vema bendera ya Kitanzania. So nini maoni yako juu ya Harmonize, lakini pia unazungumziaje kuhusu hizi kupishana ambako kunatokea? Of course hatukatai, lazima ushindani wa kimuziki uwepo. Haiwezekani kwamba siku zote wasanii wakawa sawa, kwa sababu kitu kitakuwa kinafanyika kile kile, hakutokuwa na utofauti wowote. So ushindani pia unaleta utofauti mkubwa sana, lakini angalau ushindani basi wasanii wetu waufanye katika positive way, katika ule mtazamo chanya kabisa wa kuipeperusha vema bendera yetu. Nimependa kauli ya baadhi ya wadau wa muziki saizi, wanasema tayari Alikiba, Harmonize, Diamond Platnumz, Rayvanny ni watu ambao tayari wameshaenda. Saizi ni zamu ya kusupport na kuinua vipaji vingine vya wasanii wengi wakubwa wanaofanya vizuri nchini Tanzania, tukiwazungumzia kina Nandy, Ruby kwa wasanii wa kike, tukizungumzia kina Mimi Mars wanafanya vizuri, kina Young Lunya nowadays, Mario na wasanii wengi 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 ambao wanafanya vizuri kabisa nchini Tanzania. Ni muda wa kuwanyanyua na kuwafikisha mbali zaidi, ili hata hii kulalamika kusiwepo. So ni jukumu la wasanii hawa wakubwa pia wa Tanzania na wadau wanaopenda muziki wote ndani na nje ya mipaka ya Tanzania kusupport vijana wetu wa Kiafrika ili wafike mbali zaidi na kule wanakotarajia. Nini maoni yako? Dondosha hapo nasi tutajibu moja kwa moja. Mpaka muda na wakati mwingine tutapokutana hapa hapa, usisahau kusubscribe, kuturn on notification kwa kubonyeza alama ya kengele, lakini pia kushare na ndugu jamaa na rafiki. Kumbuka Hatua TV with you everywhere.